Uso mtu mzuri huyo. Kisahau. Ndio mtambalazo.
Hatari fire.
Siku ya leo tunaita ni bonanza la DSTV. Niko na swaiba wangu Pierre, ni MC mwenzangu, kwa hiyo naomba naye awasalimie.
Everybody say yeah! E bwana, biriani iendelee. DSTV itazidi kubaki juu kileleni.
Naomba nimkaribishe kiongozi wangu Ronald Baraka Shelukindo aje kuzungumzia biriani linaendeleaje.
Kwanza kabisa wachezaji wa zamani wa timu mbalimbali kubwa Tanzania, timu ya taifa. Of course leo mmekuja katika makundi matatu mkiongozwa na Liverpool, Manchester United pamoja na Arsenal. Tunafurahi sana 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 kwamba tumewaita na mmekuja kwenye bonanza hili la leo, lakini bila kuwasahau rafiki zetu, wabia wetu Taswa. Nyie ni watu muhimu sana kwetu. Najua tumekuwa tukishirikiana kwa miaka mingi, kwa tunashukuru sana kuwepo hapa. Of course timu ya DSTV, lakini na waandishi wa habari kwa ujumla. Watu wa michezo tukikutana huwa tunasikia raha sana. Hakuna kitu kizuri kama mi leo namuona Mustafa Hoza anapiga kabumbu pale. Inanikumbusha wakati nahangaika hapa uwanja huu zamani nikisukumwa sukumwa, alikuwa ananipa furaha. Nia yetu sisi kama DSTV ni kuhakikisha wachezaji kama hawa ambao walicheza mpira miaka ile ambayo ilikuwa tofauti kabisa na miaka ya sasa, hawakupata zile opportunities ambazo watu wa sasa wanazipata. Ukumbuke TV ilikuwa shida, kulikuwa hakuna social media, magazeti sijui mawili au matatu, mpira tunasikiliza kwenye redio. Kwa anachoamua mtangazaji wa kwenye redio kumremba mtu, ndio hivyo hivyo ambavyo una assume ubora wake. Vijana wa leo wana bahati, wanacheza mpira, wanaonekana kwenye TV, mechi ikiisha unaona kwenye mtandao, yaani una uwezo wa kwenda nyuma na kuangalia mechi kadha wa kadha. Na hii kwa sababu ya maendeleo imewaletea vitu vingi sana, endorsements, watu wanaishi maisha mazuri sana, lakini wachezaji wa zamani hawakupata hiyo. Kwa hiyo sisi kwetu, na nimesema inairudia tena, tumeichukua kama responsibility ya kuhakikisha kina George Masatu, kina Dua na wengine wote ambao hawakupata hiyo platform, basi kwa kidogo tulicho nacho Media ziwaone, ziwape sifa yao, wazungumzwe, na ikiwezekana huko mbeleni watu waweze kuwapa endorsement ili at least mambo yaende vizuri. Kwa hiyo hili nataka kulisisitiza sana kwamba tutaendelea kushirikiana na tunaomba huu ushirikiano uwe wa mafanikio both ways. Yaani sisi kama MultiChoice Tanzania kupitia DSTV, lakini na nyie kama watu ambao mliiletea heshima nchi yetu. Cha pili ni hili bonanza. Hili bonanza tumelianzisha leo maalum kwa sababu ya kuzindua kampeni au msimu wetu mpya wa soka. Sasa kabla sijaenda huko, nitaka kusema tu nia na madhumuni yetu, tukijaliwa, tunataka bonanza hii iwe endelevu. Yaani isiwe leo tu alafu basi. Tutajaribu tuhakikishe adha itakuwa mara moja kwa mwezi. Kama ikiwa ngumu kwa sababu ya logistics, tunaweza tukafanya mara moja katika kipindi cha miezi miwili, na tukijaliwa tunataka isiwe Dar es Salaam tu, tuwe tunaamua Mwanza. Timu za Mwanza zilizopo kule nazo tunaziingiza kwenye bonanza. Michezo ni afya, michezo ni ushirikiano, michezo ni undugu, na ndio tutapokuanzia kwa wale ambao watakuwa wanasimama mbele kuzungumza labda mambo ya Premier League, lakini wakiwakilisha timu zao ambazo wanazishabikia. Na hapo lazima kutakuwa kuna jinsi ya kuweza kushikana mkono na kufutana machozi au jasho kwa kazi ambayo wanaifanya. Kwa hiyo kuna kadalili ka fursa hivi. Sasa ukifika kwenye kampeni, leo ni siku kubwa kwetu kwa sababu sisi kama DSTV michezo ni jambo kubwa, especially soka. Kwa hiyo tunakwenda kuzindua kampeni yetu mpya ya msimu wa soka unaotarajiwa kuanza mwezi ujao. Siku ya tarehe 7 kuna Community Shield, ndio itakuwa curtain raiser ya season kuanza. Lakini tarehe 11 kuna Europa Super Cup. Tarehe 13 the Red Devils Manchester United wakiwa na usajili unaotisha kusema ukweli kwa kiasi fulani, tutasikia huko mazungumzo yakija baadaye, watafungua kupambana na timu iliyokuwa kivutio cha neutral wote, Leeds United ya Marcelo Bielsa. Maana Leeds walivyoanza watu walikuwa kama wanawabeza hivi, lakini kadri walivyokuwa wanakwenda, football waliokuwa wanacheza, wachezaji wao ambao walikuwa wanaonekana average, ghafla tumekuja kuona mpaka kuna mtu alisimama middle ya England kwenye Euro na hakuna ubishi, he did justice kwenye ile position, ametoka Leeds, ndio watakuwa wanapambana na Manchester United. Sisi kwetu tunasema kampeni hii kuzingatia mafanikio yale ambayo tuliyaona ya Euro, ambapo tulikuwa na pira biriani lakini tukaita biriani Ulaya. Kampeni hii itakwenda kwa tagline ya biriani iendelee, kwa sababu kama slogan ya mkuu wa nchi inavyosema kazi iendelee, basi na biriani iendelee, kwa sababu Europe kusema kweli kwenye masuala ya soka wamejipambanua vizuri. Pila lile la chenga, pasi, ufundi, kupaki basi, kushambulia tu kama Leeds, wewe tufunge matatu, sisi tutakufunga matano, unapata Ulaya. Kuna maboresho makubwa sana. Mechi za Premier League zote zitakuwa na kamera zisizopungua 250 uwanjani. Hebu jaribu kufikiria 250 cameras kwenye mechi hii moja. Sasa nikichambua ligi ambazo zitaonekana msimu huu, nafikiri mnafahamu msimu uliopita, cha kwanza Europa League ilikuwa haipo ndani ya DStv. Kwa hiyo habari nzuri ni kwamba Europa League itakuwa ndani ya DStv na hakuna sehemu nyingine yoyote utaiona zaidi ya DStv, na itapatikana kwenye kifurushi cha family cha shilingi 29,000 tu. Kwa zile mechi za Alhamisi za Europa Zitakuwa ndani ya DStv, hutaona sehemu nyingine. Kifurushi cha family shilingi 29,000. FA Cup msimu uliopita kuna mechi nyingine sijui ulikuwa unaziona pahala pengine wapi, sijui kwenye visimbusi na vingamuzi, utaona kwenye DStv tu. Safari hii hamna kisimbusi wala kingamuzi. Sawa jamani. Premier League mechi zote 380 utaziona kupitia Compact shilingi 49, 49,000. Nikisema hivyo haina maana wakati unaangalia Premier League kwenye Compact maana yake family haina au Bomba haina. Nataka nikuambie Bomba itakuwa na zaidi ya mechi 100 za English Premier League. Kwa hiyo wale wa Bomba kila wiki watakuwa wanaona mechi mbili. Nafikiri unafahamu Premier League mechi zinakuwa nyingi sana kwa weekend moja. Kwa hiyo at least mechi mbili wateja wa Bomba wataziona za Premier League.